Ayubu alikuwa amepata changamoto nyingi ambazo kila mmoja wetu anajua kama kuna mtu alipata changamoto akapata mateso, Ayubu ni mmojawapo. Na baada ya Ayubu kuyaona haya yote yaliyomsumbua sana, ikafikia wakati Ayubu akaanza kumkufuru Mungu. Kwa Biblia inasema marafiki zake watatu walimwendea. Sasa walipomwendea wakaenda kwa ajili ya kumshauri. Walipoanza kumshauri, wao wakamshauri ushauri ambao haukupendeza. Ushauri ule ambao walikuwa wanamupa ni kana kwamba Mungu hakumtendea Ayubu haki. Wakawa wanamdiscourage, hawakumtia moyo. Waliongea maneno ambayo hayakuwa mazuri kwake. Sasa alikuwepo kijana mmoja mdogo anaitwa Elihu. Huyu Elihu na yeye sasa, baada ya kuona wameongea wakajibu maswali yote ambayo alikuwa nayo Ayubu, hapo mstari wa 6 yeye na yeye akaanza kujibu. Wakati anaanza kujibu, majibu yake ukiyasikia yanashangaza, yanamshangaza yeye. Anachoshangaa ni nini? Anashangaa hawa watu waliokuwa wanaonekana ni watu wazima, watu ambao wangekuwa na busara, jinsi walivyokuwa wanamjibu. Haleluya! Anasema, nimewasikiliza jinsi mnavyoongea. Najua mimi ni kijana kuliko wote, nyinyi ni watu wazima. Nilikuwa nafikiri ya kwamba umri wenu unaweza ukawapa hekima, lakini nimeshangaa umri haukuweza kuwapa hekima. Kumbe umri hauleti hekima, bali ni Roho wa Mungu aliyomo ndani ya mtu ndiye anayempa hekima mtu. Ni kitu gani ambacho kinatuzuia sisi tusiendelee katika maisha yetu? Elihu aliona ya kwamba ni watu wazima, nilitegemea kwamba mngefanya vizuri. Mpendwa, asubuhi ya leo, kufanya kwako vizuri hakutegemea na umri wako. Kufanya kwako vizuri hakutegemee na rangi yako. Kufanya kwako vizuri hakutegemee na kabila lako, bali kunategemea na Roho wa Mungu.